Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi leo naweza kukuletea zile habari za ulimwengu. Habari za ulimwengu, taarifa ya habari juu ya meza. Tunaanza kule nchini Tanzania. Chadema wamesema kuwa hatutashiriki majadiliano ya wadau wa vyama vya siasa hadi Mbowe aachiwe. Chadema, chama cha Chadema kimesema kitashiriki vikao vya majadiliano ya wadau wa vyama vya siasa vilivyotishwa na msajili hadi mwenyekiti wake Freeman Mbowe akatapoachiwa huru bila masharti. Naibu katibu mkuu wa Chadema Baraza Benson Kigalila amesema Watanzania, serikali na dunia inajua kwamba Mbowe sio gaidi, amebambikizwa kesi kwa lengo la kumtesa. Ni taarifa kutoka kule Chadema, wamesema hatutashiriki majadiliano ya wadau wa vyama vya siasa hadi mwenyekiti wao Mbowe kuweza kuachiliwa. Tabora, wafungwa 69 waliohukumiwa kunyongwa waomba kupewa adhabu mbadala. Waliohukumiwa kunyongwa waomba adhabu mbadala ili wafanye kazi. Wafungwa 69 ambao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa katika gereza kuu la Uyui wameomba kuhurumiwa na kupatiwa adhabu mbadala ili waweze kufanya kazi. Aidha, wafungwa wengine wameomba msamaha wa rais utolewe kwa waliotumikia vifungo vya zaidi ya miaka 10 kwa kuwa wameshajifunza. Wafungwa waliokaa muda mdogo wakisamehewa kurudia makosa na kurudi gerezani. Ni taarifa kutoka kule Tabora. Wafungwa 69 ambao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa katika gereza kuu la Uyui wameomba kuhurumiwa na kupatiwa adhabu mbadala ili waweze kufanya kazi. Bado tupo nchini Tanzania. Ummy Mwalimu amesema atakayevurunda kwenye fedha za maendeleo ya taifa tutampeleka TAKUKURU. Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema mkurugenzi anayefanya ubadhirifu wa fedha ambazo serikali ilipokea na kutoka kwa ajili ya maendeleo ya taifa na kupambana na COVID-19 hawatahamishwa vituo. Amesema hawatakuwa na mchezo katika fedha hizo. Mtu akivurunda atafikishwa katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kuchukuliwa hatua. Mpango huo wa maendeleo ya taifa ulizinduliwa na Rais Samia Oktoba tarehe 9. Ni taarifa kutoka TAMISEMI. Ummy Mwalimu, atakayevurunda kwenye fedha za maendeleo ya taifa tutampeleka TAKUKURU. Dar es Salaam. Watu mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya afisa mtendaji. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linawashirikia watu watatu ambao majina yao yanahifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi kwa tuhuma za mauaji ya Kevin Costa Mowo aliyekuwa afisa mtendaji wa serikali ya mtaa wa Mbezi Msumi. Tukio hilo lilitokea Oktoba 11 mwaka 2021 ofisini kwa marehemu wakati akisikiliza mgogoro wa ardhi ambao takribani watu wanne waliingia na mmoja wao akatoa panga na kumshambulia. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, watu watatu mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya afisa mtendaji. Tanzania. Simbachawene asema upelelezi wa waliompiga risasi Lissu unaendelea. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema jeshi la polisi lina kesi nyingi za mashambulio, hivyo hawawezi kuwa na specialization kwa ajili ya mtu mmoja. Hata hivyo, amesema upelelezi wa watu waliohusika na tukio la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu unaendelea na wahusika wakikamatwa watafikishwa mahakamani.
Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema alipigwa risasi Septemba 7 mwaka 2017 akiwa jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene, asema jeshi la polisi lina kesi nyingi za mashambulio, hivyo hawezi kuwa na specialization kwa ajili ya mtu mmoja. Rukwa. Mwandishi ahojiwa kwa kuripoti habari bila kumuhusisha mkuu wa wilaya. Mwandishi wa habari wa ITV Baraka Lusajo amehojiwa na polisi kuhusiana na taarifa ya nyumba 30 kuezuliwa na familia 20 kukosa makazi. Alitakiwa kufika kituo cha polisi kwa amri ya mkuu wa wilaya ya Korombo 5 Mwela wa kuwa hakumshirikisha na hakutaka habari iripotiwe ilivyoripotiwa. Katibu wa klabu ya waandishi wa habari mkoani humo Sami Kisika amekiri kuwepo sintofahamu kati ya mwandishi na mkuu wa wilaya. Ni taarifa kutoka kule Rukwa. DC yaagiza polisi kumkamata na kumhoji mwandishi wa habari. Manyara. Bodaboda walalamika polisi kuwachapa bakora bila kosa. Madereva pikipiki mkoani Manyara maarufu kwa bodaboda wamelalamika mbele ya mkuu wa mkoa Makongoro Nyerere kuhusu uonevu wanaofanyiwa na polisi. Bodaboda hao wamesema hakukamatwa bila kuambiwa kosa na kuchapwa bakora wakiwa wanapanda gari la polisi na kuendelea kupigwa. Mwenyekiti wa halmashauri ya Babati Abdulrahman Kololi amethibitisha uwepo wa uonevu huo. Ni taarifa kutoka mkoani Manyara. Bodaboda walalamikia jeshi la polisi kuwachapa bakora bila makosa. Somalia. ICJ yaiunga mkono Somalia kwenye mzozo na Kenya. Mahakama ya Haki ya Kimataifa ICJ imeiunga mkono Somalia katika mzozo wa mpaka wa Bahari ya Hindi kati yake na Kenya. Rais Uhuru Kenyatta amesema uamuzi huo utaathiri uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Somalia iliwasilisha kesi mahakamani mwaka 2014 baada ya kudai kujihadaa za kidemokrasia kutaka mzozo ziligongana mwamba. Eneo lenye mzozo linadhaniwa kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta na gesi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. ICJ yaiunga mkono Somalia kwenye mzozo. Na katika michezo na burudani, CAF yaipiga faini ya shilingi milioni 11 klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Klabu ya Yanga imepigwa faini ya dola 5,000 sana shilingi milioni 11 na shirikisho la soka Afrika CAF baada ya kushindwa kujibu madai ya kuwafanyia fujo baadhi ya waliokuwa kwenye msafara wa Rivers United. Rivers United imepelekea malalamiko hayo CAF ambayo ilitumia malalamiko hayo kwa Yanga kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na wamesema hakukuwa na mrejesho wowote. Aidha, CAF imesema mechi hiyo haitatakiwa kuwepo na mashabiki, ila walibaini baadhi yao uwanjani. Taarifa kutoka kule CAF yapiga faini shilingi milioni 11 klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Zambia. Katika michezo na burudani, msanii ajitoa tuzo za Afrika baada ya kushambuliwa mtandaoni. Msanii ajiondoa kuwania tuzo baada ya kushambuliwa mtandaoni. Mwanamuziki Mwila Musonda maarufu kama Slap D amejiondoa kwenye kuwania tuzo baada ya kushambuliwa mtandaoni kwa kusherehesha shughuli za kilichokuwa chama tawala cha nchi hiyo Patriotic Front. Slap D ambaye awali alijitetea kuwa alitumbuiza kama sehemu ya biashara amejiondoa katika tuzo za Freeman Na kuomba radhi akisema, nilifanya maamuzi ya kibinafsi, niliwaangusha watu ambao nilipaswa kuwapigania. Ni taarifa kutoka kule nchini Zambia. Msanii ajiondoa kuwania tozo baada ya kushambuliwa mtandaoni. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari za ulimwengu hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa unaweza kupata vichwa vya habari vya kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo ya utulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.